Hivi huko kwenye shughuli zenu za hizo mambo ya lishe na manini na manini, natamani kupata experience. Mnakaga na wanaume, mnawaambia mambo mbalimbali yanayohusiana na lishe hususan kwa watoto na wamama na wao pia?
Ya, tunapata nafasi ya kuwaambia, japo platform ambayo tunaitumia mara nyingi kuwafikia wanaume, wanaume wengi hawafiki. Yaani mazingira ambayo tunategemea tukutane na wanaume, ila wanaume wengi hatuwapati.
Okay.
Labda pengine kupitia vyombo vya habari kama hivi, mmenialika Shamba FM, naweza nikapata nafasi ya kuongea na wanaume. Lakini kwa maana ya mfumo wetu wa utoaji wa elimu au namna ya kuelimisha jamii, tuna mifumo mingi au tuna njia nyingi ambazo tunatumia. Tunatoa elimu kupitia vituo vyetu vya kutolea huduma za afya kwa maana zahanati, vituo vya afya na hospitali, kwenye huduma ile ya mama na mtoto akienda kliniki. Lakini pia tunakuwaga na maadhimisho ya siku ya afya na lishe ya kila mtaa kwa kila baada ya miezi mitatu tunakutanaga. Lakini sasa hayo mazingira wanaume wengi hawafiki.
Kwa nini?
Hawafiki kwa sababu anaamini kwenye jambo la ulezi wa watoto ni juu ya mama. Unaona? Wao kazi yao ni kwenda kutafuta mahitaji ya msingi kwa ajili ya familia. Ila kutambua ni nini ambacho mtoto anahitaji au ile elimu nzima inayohusiana na tunaita elimu ya afya ya uzazi, wanaume wengi hawajui au hawafahamu kabisa.
Okay.
Na wale wanaofahamu wako vizuri sana. Kwa wale ambao wanakuja, kwa sababu tuna mara nyingi tunaona kuna baadhi ya wanaume wanakuja na watoto kliniki, wanawapima, wanapimisha watoto, wanajua maendeleo ya ukuaji wa mtoto wake yanaendaje. Lakini kuna wengine hajawahi, yani mtoto wa kwanza mpaka wa tatu au wa nne wa tano hajawahi hata mbeba mara moja kusema amempeleka kliniki. Kwa sababu ukienda kliniki ndio kule unapata elimu yote ya msingi. Na hayo kwenye hayo maadhimisho ambayo tunafanya kila baada ya miezi mitatu kwenye mitaa yetu, mara nyingi tunatoa hii elimu. Lakini platform kubwa ambayo mara nyingi tunaweza tukawafikia ni kama hivi kwenye vyombo vya habari, radio, labda tukielewa kwenye television na nini hivyo tunatoa elimu.
Unazungumzia kitu gani? Karibu sana.
Asante. Tendo la unyonyeshaji linaenda moja kwa moja, linahusianisha na ulishaji, kwa maana ya ni namna gani mtoto ambaye ametoka kuzaliwa anaweza akapata lishe bora. Na sehemu sahihi ya kupata lishe bora ya mtoto ambaye ametoka kuzaliwa ni kupitia maziwa ya mamake. Na hii ipo kwa viumbe vyote ambavyo vinanyonyesha. Kwa mtoto ambaye amezaliwa, ili apate lishe nzuri au lishe bora, ili aweze kujimudu yeye mwenyewe mpaka anafikia ule umri ambaye anaweza akajimudu yeye mwenyewe, lazima apate maziwa kutoka kwa mamake, awe ng'ombe, awe mbuzi, awe binadamu. Ili aanze kujimudu lazima apate maziwa kutoka kwa mamake. Lakini kwa upande wa sisi binadamu naweza nikasema ni baada teknolojia ilivyobadilika na majukumu yameongezeka mengi mengi, na kuna usawa hapo wa kijinsia na nini na nini, kuna baadhi ya wanawake wametoka kwenye ule uhalisia wa majukumu ya kunyonyesha. Kwa maana kwamba wanawake wengi unakuta siku hizi wako busy sana na kutafuta hela na sio kulea mtoto. Unaona? Kiasili maziwa au tuseme manyonyo ya mwanamke yapo kwa ajili ya kumlisha mtoto. Yaani mwanaume hana maziwa, ana vichuchu. Ila maziwa kama maziwa anayo, yale manyonyo ambayo yanatengeneza maziwa, chakula cha mtoto, anayo mwanamke. Na yamewekwa special au yapo special kwa ajili ya kumlisha mtoto. Hiyo nyingine ipo kwa sababu kwenye viungo vya binadamu vina sehemu nyingi ya kumfanya hizi tuseme asisimke katika hasa kwenye tendo la ndoa. Kwa tukiangazia kwa maana ya matumizi au nini mwanamke amepewa, kwa nini mwanamke na maziwa? Kitu kikubwa au lengo kubwa ni kwa ajili ya kumlisha mtoto. Matumizi mengine hayo ni extra, yani ni ya ziada na si lazima.
Na ni sahihi au sio sahihi?
Wakati ambapo mama ananyonyesha, si sahihi baba kunyonya maziwa ya mama, kwa sababu kuna sehemu nyingi sana za kumstimulate mwanamke kushiriki tendo la ndoa. Kwa wakati ambapo mama ananyonyesha, baba kama ananyonya maziwa ya mama, kwa haraka haraka ni huyu anamkosea haki mtoto wake kabisa kwa 100%. Na tungekuwa na sheria ambazo ziko sahihi, ziko vizuri na wanawake wana ripoti, tungetengeneza. Unajua kwenye upande wa afya hatuna sheria moja kwa moja za kumfunga mtu. Kwa mfano mtu ambaye hajampeleka mtoto wake hospitali, hatuna sheria ya kumfunga.
Moja kwa moja. Zaidi zaidi labda ustawi wa jamii kuna namna watamsaidia. Lakini kwa haraka haraka huyu amemhujumu mtoto wake. Kwa sababu ni haki, yani maziwa yale ambayo yanatoka kwa mama ni kwa ajili ya lishe ya mtoto wake, sio ya kwake yeye.
Mm.
Kwa sababu kitendo cha kunyonya maziwa ambayo yametengenezwa special kwa ajili ya mtoto, mtu mzima akinyonya huyu amemhujumu mtoto wake. Ndio maana nasema ingekuwa sheria ambayo iko wazi, basi tungewafunga wanaume wengi, hasa kwenye kipindi kile ambacho mama ananyonyesha.
Mm.
Mm.
Na kawaida labda pengine kuna baadhi ya wanawake hawajuagi kwa nini unanyonyesha. Wakati wa unyonyeshaji ule, lile tendo kwanza, tendo lenyewe ni la kihisia. Sio tu kwamba mtu ananyonyesha tu. Mwanamke anaponyonyesha kwa hisia ndo maziwa yanatoka.
Mm.
Asiponyonyesha kwa hisia maziwa hayatoki. Ndio maana mwanamke ambaye mwenye msongo wa mawazo huwa hawezi kutoa maziwa ya kutosha. Yaani kama anasimangwa au anafanyweje, maziwa hawezi kutoka ya kutosha. Na hiyo inatokea hata kwa mfano mwanamke ametoka kujifungua alafu kwa mfano wanaojifungua kwa Caesar, yani amejifungua kwa operation, mpaka arudi kwenye consciousness yake ya kawaida, kuna wakati fulani anatumia muda. Kule muda ambaye amka alafu bado hayuko sawa, kwa maana pengine zile dawa za usingizi hazijatulia, hajatulia vizuri, maziwa hayatoki. Unaona? Ni mpaka pale ambapo akili yake itarudi na kutambua kwamba sasa natakiwa kunyonyesha. Yaani ile tendo lile ambalo anataka kunyonyesha likiwa kwenye hisia yake, ndio maziwa yanaanza kufunguka, mtoto anaanza kunyonya.
Mm.
Mm.
Yeah.
Mtoto anatakiwa kunyonyeshwa maziwa ya mama pekee akiwa na umri gani? Yaani anatakiwa aachishwe akiwa na umri gani?
Kawaida mtoto ambao yani akitoka kuzaliwa tu, tunasema ndani ya lisali moja, wakati mtoto ametoka kuzaliwa anapaswa kunyonya.
Mm.
Na ndo maziwa yale ya mwanzo kabisa ni ya muhimu sana, ambayo tuna mara nyingi wengi huwa kuna baadhi ya makabila huwa wanayamwaga, wanaamini kama ni machafu. Kwa Wahehe wanaita lidif.
Mm.
Mm.
Sasa yale ndo ni maziwa ambayo ya muhimu sana, kwa sababu yale yamebeba kinga kubwa ya mwili wa binadamu, lakini pia yana virutubisho ambavyo vinamfanya mtoto seli nyingi za mwili zisisimke na zibebe, tuseme almost ubongo mzima wa binadamu kwenye yale maziwa ya mwanzo ya awali yale ndio yamebeba vitu content nyingi sana pale. Na tuna mara nyingi tunashauri miezi 6 ya mwanzo mama anapaswa kumnyonyesha mtoto wake na asimpatie kitu chochote kile zaidi ya maziwa ya mama tu. Na kwa nini tunashauri hivyo? Kwa sababu katika tendo la unyonyeshaji, mama anapoanza kumnyonyesha mtoto kwa mara ya kwanza, yani akichomoa nyonyo, anavyomnyonyesha, kinachotoka kwa mara ya kwanza ni maziwa yaliyokuwa na maji mengi. Dakika 3 mpaka 5 za mwanzo mtoto ananyonya maziwa ambayo yana maji. Kwa hiyo changamoto ambayo mara nyingi watu tunaikuta au wanawake wengi ambao wanakutana nayo ni kwamba wengi hawajui kunyonyesha. Kwa sababu anaponyonyesha akikaa muda fulani maziwa yanaongezeka. Kwa kuna wakati maziwa yanawasha. Kwa unakuta mwanamke anataka kunyonyesha maziwa yote kwa wakati mmoja. Kwa ananyonyesha huku kidogo na muhamisha upande wa pili, kitu ambacho si sahihi.
Mm. Okay.
Tunatakiwa mtoto anyonye ziwa moja mpaka atakapoachia, atakapoona maziwa hayatoki, ndio ahamishe upande mwingine. Kwa unakuta wengi unakuta amenyonyesha dakika 5, amehamisha upande wa pili dakika 5. Ukimweka chini huyu mtoto hawezi kutoboa dakika 10 kwa sababu amenyonya maji tu, atakojoa, na kisha kojoa hajashiba huyu, atalia tena.
Mm.
Kuna kuta wengi wanasema mtoto analia hashibi. Sio kwamba hashibi, ni kwamba hajanyonya chakula cha kutosha. Mtoto inabidi anyonye walau kuanzia dakika 20 mpaka 30 mpaka 45 ziwa moja.
Ziwa moja.
Yaani mpaka pale mtoto ambapo anaona hakuna kitu, unamshia upande wa pili.
Mm.
Ndio inavyotakiwa. Kwa sababu mtoto akinyonya kuna wakati unasikia tu kishindo cha maziwa yanavyotoka, yanavyoshuka kwenye tumbo. Na kuna wakati unaona kabisa hakuna, muhamishie upande wa pili. Kwa hiyo ukimtoa kwa haraka, maana yake pale anakuwa amenyonya maji tu, yani maziwa yenye maji mengi.
Mm.
Ndio maana wale ambao wananyonya vizuri, akinyonya hawezi kusumbua. Atakaa nusu saa au lisali moja au zaidi ya masaa kama ameshiba vizuri. Hawezi kusumbua. Ukiona mtoto analia mara kwa mara na wakati ananyonya miezi 6 ya mwanzo, changamoto ni kwamba baadhi ya wazazi au wanawake wanashindwa kutimiza ile tendo la unyonyeshaji hivi inavyotakiwa.
Mm.
Na hapo inategemea vitu vingi. Inaanzia namna anavyo anampakata mtoto, namna mtoto ambavyo ameshika ile chuchu yake, nyonyo lake, Maana tunashauri mama anavyonyonyesha ahakikishe chuchu yake ile nyeusi imeingia kwenye kinywa cha mtoto na isitokee ile sauti ya ambayo wakati wa kunyonya, yani zile kelele zile. Akifanya hivyo maana anavuta upepo, na akikaa muda mfupi tu tunashangaa anaanza kucheua. Kama anacheua ni kwa sababu ya ile hewa aliyoivuta mle ndani. Kwa hiyo tunashauri mtoto chuchu iingie, yani ile chuchu nyeusi iingie yote kwenye mdomo wa mtoto. Mama ategemee kusikia kishindo tu cha maziwa yanavyoshuka kwenye tumbo la mtoto. Na position ya mtoto mara nyingi tunatamani tumbo la mtoto ligusane na tumbo la mama.
Mm.
Na kama anakaa mazingira mazuri, mama anaweza akafungua hata nani yake, yani iwe tunasema contact kati ya mtoto na mama iwe nyama kwa nyama kama inawezekana.
Mm.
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 Yeah, ile inakuwa ni nzuri zaidi kihisia kati ya mama na mtoto, kwa sababu kadiri ya mama anavyonyonyesha na ile hisia alizokuwa nazo pale, maziwa yanatoka mengi. Kwa hiyo ukimwekea manguo mengi, kuna wakati fulani mtoto anakosa ile comfortability, yani anakosa ule uhuru wa kunyonya. Ndio unakuta wakati mwingine mtoto amemweka shingo imebana. Kwa unakuta mtoto badala ya kunyonya anaanza kulia. Ni kwa sababu mama pengine hajafundishwa namna bora ya kumshika mtoto ili anyonye ile maziwa inavyotakiwa. Kwa hiyo kawaida tunashauri mtoto kuanzia miezi 0 mpaka anapofikisha miaka 2 ndio anapaswa kunyonya maziwa ya mama.
Mm.
Ila wengi huwa hawawezi kwa sababu ya shughuli, yani mara nyingi ni kazi, sio kitu kingine.
Mm.
Zamani wazee wetu wa zamani walikuwa wanaweza kutimiza hiyo kitu ya kunyonyesha miaka 2 na zaidi ya miaka 2, na walikuwa wanawini sana, kwa sababu hata sasa hivi ukifuatilia tumeingia kwenye kipengele cha uzazi wa mpango wa kutumia tunaita uzazi wa mpango wa kisasa. Ni kwa sababu tumeshindwa kutimiza tendo la unyonyeshaji inavyotakiwa. Kawaida mfumo wa binadamu unajiendesha wenyewe. Yani ni sawa na mwanamke tuseme hawezi kupanga tarehe ya hedhi, si ndio?
Mm.
Ni mwili wenyewe una count automatically kwamba ameanza leo mpaka tarehe fulani ataanza tena. Ukiona mwili unaenda tofauti, manake umeuharibu mfumo wako wa kawaida wa kibinadamu. Kwa sasa kwa mfano mwanamke akibeba mimba, tayari hormones, vichocheo vya mwili vinaenda kutoa taarifa kwamba huyu saizi ni mjamzito. Inazuia hormones ambazo zinaruhusu yai litoke. Itakachofanya itahamisha nguvu kwenye kupeleka chakula kwa ajili ya yule mtoto ambaye ameshatungwa aende kukua. The same hivyo hivyo mtoto anapozaliwa tu, mama ili asibebe mimba tena au yai lisiweze kutoka, kadiri anavyonyonyesha mwili unatoa taarifa kwamba huyu ananyonyesha. Kinachotokea anaenda kuzuia mayai yasirutubishwe. Sasa mara nyingi tunasema mama ambaye ananyonyesha vizuri anaweza kukaa mwaka, miezi 6 mpaka miaka 2 asibebe mimba au asipate hedhi kabisa
Mm. Bila kutumia uzazi wa mpango.
bila kutumia uzazi wa mpango wowote ule. Sasa utawezaje au utafanikishaje hilo?
Mm.
Kawaida tunasema mama asikae zaidi ya masaa 2 au 3 au 5 bila kunyonyesha.
Mm.
Ukikaa zaidi ya masaa 2 au 3 mpaka 5, mwili una detect kwamba huyu sasa sio mama. Mtoto aliye naye tayari ni mkubwa, anaweza kujitegemea. Kwa sababu mwili unajiendesha kwa nerves, tunaita nini, vichocheo vya mwili ndio vinavyotoa taarifa. Kwa kadri unavyonyonyesha mara kwa mara ndivyo ambavyo mwili unatoa taarifa kwamba tuongeze nguvu ya kuzalisha maziwa. Ndio maana hata nilisema mwanzo kwamba mama ambaye ametoka kujifungua kwa operation, maziwa hawezi kutoka kama consciousness yake haiko pale. Kama sijui zile dawa ya usingizi haijaisha, hayawezi kutoka, vitatoka vimaji tu. Kwa kadiri ya mtoto ambavyo atakavyokuwa ananyonya, mama anapata hisia. Hisia inayokuja ndio inayofungua sasa homoni zinaruhusu maziwa yafunguke. Ndio maana utaambiwa endelea kunyonyesha hata kama maziwa hayatoki. Mtoto aendelee kunyonya. Kadiri anavyonyonya, stimulation za mwili na nervous zile zinaenda kufungua milango ya nini? Ya nyonyo. The same hivyo hivyo, kadiri anavyoenda kunyonyesha mara kwa mara ndivyo ambavyo mwili unatoa taarifa kwamba huyu saizi ni ananyonyesha, hakuna kuzalisha mayai. Kwa wengi wanafeli ni kwa sababu wanakaa muda mrefu bila kunyonyesha zaidi ya masaa 3. Mwili unasema huyu mtoto wake tayari ni mkubwa, anajitegemea, kwa sababu mtoto wa mwaka 1.5, miaka 2 tayari anaweza kaenda kwa jirani kuomba uji, si ndio?
Mkubwa. Mm.
Tayari anatembea. Mtoto mwaka mmoja na miezi kadhaa na nusu anatembea, kwa sababu huyu tayari anaweza akaenda kula hata kwa jirani. Unaona eh? Kwa hiyo tayari anajitegemea, tayari yai linakuja kwenye mfumo wako, unakuta umebeba mimba.
Okay. Zungumzia hapo. Kuna baadhi ya watu kutokana na nature yetu ya maisha wanadhani hawawezi kumnyonyesha mtoto maziwa ya mama pekee kwa miezi 6 kama inavyoshauriwa kitaalamu. Wao wanahisi kwamba mtoto pengine atakuwa na njaa au bize kama ulivyosema. Natamani tumpe hapo msikilizaji wetu kishindo umuhimu wa kumnyonyesha mtoto maziwa ya mama pekee kwa miezi 6 ni upi? Na ikitokea tumemlisha huyu mtoto ana mwezi mmoja, ana wiki, anakunywa uji, nini kinaenda kutokea?
Na kwenye kuongezea kwenye hilo, huwa nasikia mtaani wanasema hasa mtoto wa kiume akinyonya tu maziwa ya mama pekee hashibi. Natamani pia ulielezee hilo kama kuna ukweli ndani yake.
Sawa, asante. Nashukuru, na kwa sababu tuko kwenye wiki ya unyonyeshaji na tunaendelea kupeana elimu, kitu ambacho mara nyingi wazazi wengi au wanawake wengi huwa wanafeli ni tendo lile la unyonyeshaji. Labda tuangazie sasa faida au kwa nini tunahamasisha kunyonyesha maziwa ya mama pekee ndani ya miezi 6. Kuna faida kwa mama mwenyewe, lakini kuna faida kwa mtoto. Tuanzie kwanza kwa mtoto.
Sawa.
Kwa mtoto, kinga ya mwili ya binadamu yoyote yule inaanzia kwenye maziwa ambayo ananyonya kwa mamake. Na tuna uzuri, wakati tunafanya uzinduzi wa wiki ya unyonyeshaji pale Frelimo, kuna baadhi ya wazazi walitoa testimony, wale ambao wanakuja kliniki mara kwa mara walitoa shuhuda, kwa sababu kuna wakati mwingine inakuwa ni ngumu sana kumuelezea kwa mtu ambaye alishazoea kumlisha mtoto kabla hajafikisha miezi 6. Mara nyingi mimi wanashauri, kama ulimnyonyesha mtoto wako, ulimlisha chakula kabla miezi 6, hebu jaribu kwa mtoto ambaye anafuata umlishe miezi 6, yani umnyonyeshe miezi 6 pasipo kumpa chochote kile, ujifunze, kwa sababu research ambayo sisi pengine utafiti tuliofanya huko tukikuelezea, kuna wakati mwingine inakuwa ni ngumu. Jifanyie utafiti wewe mwenyewe uone. Lakini kuna faida kubwa sana. Mojawapo, kinga ya mwili ya mtoto inatengenezwa kupitia maziwa ya mama. Lakini pia ukuaji wa mtoto yoyote yule au kiumbe chochote kile kwa kiasi kikubwa kinategemea lishe kutoka kwa mamake. Lakini faida nyingine ya kunyonyesha maziwa ya mama pekee ndani ya miezi 6, mtoto huyu anajikinga dhidi ya maradhi. Ukiona mtoto chini ya miezi 6 anaharisha, ujue mama ni mchafu. Chakula anachokula mtoto chini ya miezi 6 kinatoka moja kwa moja kwenye ziwa la mama, kinaingia kwenye mdomo wa mtoto. Hakipiti kwenye chombo chochote kile. Kwa tunaamini huyu mtoto ndani ya miezi 6 kila mwezi aongezeke uzito na sio kupungua uzito. Ukiona amepungua uzito, manake mama ni mchafu, hazingatii ulishaji bora, unyonyeshaji bora. Kabla hujamnyonyesha mtoto, je, uliosha maziwa yako au ulichomoa tu papu juu ulikotoka umeshika nini? Kwa mara nyingi tunasema chakula cha mtoto ambaye ananyonya ni kisafi, kwa sababu kinatoka moja kwa moja kwenye source, kwenye chanzo cha chakula, kinaingia moja kwa moja kwenye tumbo la mtoto, hakipiti kwenye chombo ambacho tunaamini pengine uliosha na sabuni au nini ikamletea madhara. Lakini pia faida nyingine tunaamini kwamba mtoto huyu mara zote tuna kwa mfano Iringa tuna changamoto ya udumavu. Ishu ya udumavu kama wengi pengine inawezekana hatujui sababu ni nini. Chanzo kikubwa ni lishe ya mtoto, hasa ya unyonyeshaji. Ubongo wa mtoto unatengenezwa na lishe ya mama, hasa kwenye maziwa. Namna bora ya mtoto ili awe active. Mtoto ambaye ananyonya maziwa ya mama huwa halali masaa mengi. Wale ambao wananyonya kweli hawalali masaa mengi, kwa sababu chakula chake hakitafunwi au hakimeng'enywi. Kikiingia moja kwa moja kinafyonzwa tu, kwa sababu kilishachakatwa toka kilikotoka. Unaona eh? Sasa tofauti na yule mtoto ambaye anakula chakula kabla miezi 6. Tunaamini kabla miezi 6 utumbo wa mtoto hauwezi kuchakata chakula, kwa sababu vile vichakato vile vyote viko kwenye mfumo wa kwanza kutengenezwa. Kumbuka toka mwanzo yuko tumboni huyu mtoto alikuwa anakula vitu ambavyo tayari vimekuwa digested. Kinaingia kitu ambacho kimeshakuwa katika mfumo ule ambao mtoto akichukua kinamtengeneza tu, hakimeng'enyi. Kwa hiyo ukimpa mtoto ambaye yuko uji, kwa mfano, wengi wanapataga uji, anasema nimechuja uji, nimefanyaje? Lakini ule uji, kumbuka, ili utoe kile ambacho kinatakiwa lazima kipitie mchakato wa mmeng'enyo. Unaona eh? Kwa ukimpatia mtoto uji kabla ya miezi 6, wengi ambao wananisikiliza wanaweza kawa ni mashuhuda. Watoto wanalala sana.
Yaani mtoto ambaye anakunywa uji chini ya miezi 6 huwa analala sana. Japo wazazi wengi huwa wanapenda mtoto ambaye analala kwa sababu atakuwa anafanya shughuli zake, hata msumbua kunyonya. Lakini kiafya huyu mtoto hatakuwa active, kwa sababu mtoto ambaye yuko active, chakula alichokula hakipitii mateso ya aina yoyote yale, kinafyonzwa tu. Kwa hiyo muda wote anakuta ameamka anataka kunyonya. Na yule mtoto mdogo muda wote anapaswa kunyonya. Akilia tu, dawa yake kubwa ni nyonyo. Hata kama ni tumbo linauma, dawa yake ya kwanza ni nyonyo. Unaona eh? Sasa kama hanyonyi, automatically huyu mtoto kama analala masaa mengi, manake hata nyonya hivi inavyotakiwa. The same na ule activeness yake inapungua. Yaani ule ushapu wa mtoto kufanya kurespond vitu utakuwa uko chini sana, ndio udumavu unaanzia hapo. Sasa faida tuende kwa mama. Faida ya mama ya kwanza, huyu mama kama tulivyosema mwanzo kwamba ni moja ya njia ya uzazi wa mpango. Badala ya kwenda kujitundika sindano au kitanzi sijui nini hivyo ambavyo vina side effect kubwa sana kwa mama. Hiyo ni njia ya uzazi wa mpango ambao ni asili, haina madhara kwake. Atakaa kwa muda mrefu pasipo, hata kama atakutana na mume wake, lakini hawezi kubeba mimba. Faida nyingine ya pili, mama kwa wakati wa ujauzito unakuta wengi wana gain uzito, yani anapata uzito mkubwa. Ule uzito hauwezi kupungua kama hanyonyeshi. Mama ambaye ananyonyesha lazima apungue uzito wakati wa unyonyeshaji. Kwa hiyo ni moja ya njia ya kurudisha mwili wako kwenye hali yako ya kawaida. Lakini faida ya tatu kwa mama, hata tumbo lako lile la uzazi kama unataka lirudi kwenye hali yake ya kawaida, mama lazima anyonyeshe inavyotakiwa. Wale wa mama wa zamani, wale ambao walikuwa wananyonyesha kweli effectively, huwezi kutana na kuwa na vitambi ambavyo havina ushirikiano. Wengi siku hizi wana vitambi ambavyo vina ushirikiano kwa sababu hawanyonyeshi. Unaona eh? Ukinyonyesha inavyotakiwa, kwa sababu mwili unaongezeka pale ambapo mama wakati ananyonyesha, ulaji wake unakuwa ni mkubwa. Ni mkubwa kwa sababu ananyonyesha, mwili unahitaji. Yaani vichocheo vya mwili vinatengeneza kila namna ya kumfanya mama atengeneze chakula kwa ajili ya mtoto. Sasa chakula kile ambacho mwili unafanya kazi ya wewe utengeneze, humpi mtoto, maana vinabaki kwako. Kwa uzito utaongezeka. Kwa kama uzito utaongezeka, hautarudi kwenye hali yako ya kawaida. Utabaki sana uzito huo huo. Unaona kuta mtu mwingine amesema baada ya kuzaa amefumuka. Ni kwa sababu ukimfuatilia hata tendo la unyonyeshaji nalo limekuwa ni changamoto kwake. Na kama ananyonyesha basi hatimizi kwa kiwango kinachotakiwa. Yaani changamoto ya uzito kuzidi kwa wanawake wengi ukifuatilia ni either uzazi wa mpango aliotumia wa siku hizi wa kisasa, au hajatimiza tendo la unyonyeshaji inavyotakiwa. Ukiwa unanyonyesha effectively huwezi kunenepa. Unanenepa kutoka wapi? Unenepe kutoka wapi? Kwa sababu unachokula mtoto anakula muda wote anakitaka na unampa, si ndio? Lazima utapungua. Kwa hiyo ni faida kwa mama mwenyewe. Sasa wengi unakuta hawatambui hilo.
Mwanamke anapaswa kuvifanya kabla hajanyonyesha. Ule wakati ambao anatakiwa kumnyonyesha mtoto, ni nini kwanza awe amefanya? Yupo shambani analima, ni jembe kule, ziwa hilo, mtoto anyonye. Hii imekaaje yani? Hebu tufundishe hapo.
Kawaida mara nyingi tunasema mama kabla hajamnyonyesha mtoto lazima ye mwenyewe awe msafi. Usafi kwa maana ya chakula chenyewe cha mtoto ambacho anataka kumpatia lazima kiwe kisafi. Kama wewe unapika chakula na unaosha vyombo ili uweke chakula chako ndo ule, the same na chakula kile ambacho unapaswa kumpatia mtoto, mama lazima ajitahidi kuwa msafi. Mimi naambiaga mara nyingi na nitafundisha hivyo kila siku. Ukiona mtoto mdogo anaharisha, mama ni mchafu. Haijalishi amevuka miaka 2, hasa wale wanaonyonya. Mama ni mchafu. Na kuna notation nyingine, kwa mfano wanaamini wakati mtoto ambapo anafikia umri wa kuota meno lazima aharishe. Hakuna uhusiano wa kuota meno na kuharisha. Kisayansi dunia nzima ni uchafu.
Kwa hiyo ni uchafu tu.
Na ni kwa nini natokea hivyo? Mara nyingi stage ambayo mtoto anaota meno ni stage ambayo mtoto anaanza kutambaa. Na sehemu pekee ambayo mtoto anaweza akaanza kuhisi hiki ni nini, chochote anachokishika anaweka kwenye mdomo. Na wakati mwingine inakuwa stimulated na fizi zile zinawasha. Wakati meno anavyoota fizi zinawasha. Kwa mtoto kile anachokipata popote ambapo anachokiona, mazingira ambayo anakaa, sehemu yake ya kwanza kudetect, kujua kwamba hiki ni kizuri au ni kibaya, ni mdomoni. Kiwe kinyesi chake, uwe umeme, iwe simu, iwe chochote kile, ataweka kwenye mdomo, ndo sehemu yake ya kwanza kutambua. Utambuzi wa kwanza wa mtoto unaanzia ni mdomoni. Kwa ndo hiyo stage ambayo ndo meno anaota.
Kwa kuota meno sio kwamba ndio inamfanya mtoto aharishe. Ni kwamba mtoto wakati huo meno anaota, chochote anachokipata yeye mbele yake anaweka wapi?
Mdomoni.
Mdomoni, na fizi zile zinakuwa zinawasha. Kwa hiyo ukimweka kwenye mazingira, kwa mfano studio mkwetu, hakuna uchafu wote ule, mtoto hawezi kuharisha. Hawezi kabisa.
Kwa kiufupi
Haiko sayansi ya kusema mtoto akiharisha wakati wa kuota meno mtoto lazima aharishe, hiyo haipo. Ila tu ni mazingira mtoto uliomweka ni mazingira gani? Kuharisha kokote duniani ni kunatokana na uchafu. Wewe umekula uchafu, ndio maana tumbo lako limechafuka. Mtoto ukimweka kwenye mwili wa mama moja kwa moja, kuna hali ambayo mama anaipitia kihisia na mtoto unakuta ananyonya vizuri. Lakini si tendo ambalo linaweza likawezekana kwa kila mtu. Unaona? Ila namna nzuri ambayo naweza nikashauri zaidi, usimwekee manguo mengi mtoto wakati wa kunyonyesha. Mwekee nguo chache. Kama nguo nyingi mwekee nje. Kwa mfano tunaamini kiganja cha mama kishike makalio ya mtoto. Halafu atakapomweka hakikishe chuchu sasa ya mama ile nyeusi imeingia kwenye mdomo wa mtoto, ili sasa pale ndo akae mtoto anyonye vizuri.
Mdomo.
Lakini ule ushauri wa kwamba ya direct contact ni yule ambaye mtu ambaye yuko free, na kwa sababu kuna wengine unapewa miezi 3 ya kupumzika ya kulea mtoto. Kwani usifanye hivyo? Kwa wale ambao hawawezi, lakini walao atengeneze mazingira ambayo mtoto wake ule wakati wa kunyonyesha ananyonya akiwa comfortable. Mwingine unakuta amemviringisha mtoto na mabibisho mengi, halafu anamweka kwenye ziwa. Shingo ya mtoto unakuta unaona kabisa haiko vizuri kabisa, alafu mtoto mdogo, yale manguo ni mengi, alafu namna alivyomweka position ya mtoto unakuta ananyonya kwa shida. Kwa ile pale nayo sio nzuri. Atengeneze mazingira mazuri mtoto wake, hata kama anamnyonyesha asiwe na manguo mengi wakati anamshika na kwenye ziwa. Kama ni baridi basi haya yaje baada ya kumshika kumweka kwenye ziwa, ila sio kabla. Wengi ndo wanafeli hapo mara nyingi.
Okay, kuna mahusiano gani ya mwanamke ambaye ananyonyesha na anashiriki tendo la ndoa na mwanaume asiyekuwa baba wa yule mtoto? Huko mtaani kwetu kuna kauli ya Kihehe wanasema kufanyaje? Sijui Kiswahili Kihehe anambemenda mtoto.
Anambemenda.
Yaani huyu mama yeye amezaa kwa mfano mwanaume lakini hajabahatika kuishi na yule, kwa na mwanaume mwingine. Kwa katoto kakiwa kidogo kana afya ieleweki na ananyonyesha, utasikia yani huyu anabemenda mtoto. Natamani kupata hapo utaalamu leo. Kuna mahusiano yoyote au ni sisi tu tunawaza hivyo?
Kisayansi hakuna mahusiano kabisa. Kisayansi. Sayansi haisemi hivyo. Mara nyingi kubemendwa, hata wewe ambao unaishi na mume wako unaweza kumbemenda mtoto wako.
Kwani kubemenda ni kufanyaje?
Hiyo ni tafsiri ambayo wengi wao wanaamini pale mwanamke ambapo ameshindwa kutimiza wajibu wake kwa mtoto na yule mtoto amekosa ile lishe inayotakiwa. Mara nyingi tunasema kubemendwa kwa mtoto kunatokea pale mama anapoondoa mahusiano yake kati yake yeye na mtoto wake. Mwanamke ambaye ananyonyesha, ule tunasema wakati wa kunyonyesha, akili yake kubwa inabidi iwe kwa mtoto na sio mwanaume. Hiyo kai. Sasa kuna wakati mwingine unakuta mama, kama mama anaweza kutoka kamwacha mtoto akaenda kwa mwanaume ambaye na ananyonyesha, manake automatically hisia zake au mapenzi yake yeye yamehamia kwa huyo mwanaume na sio mtoto.
Na anamnyonyesha.
Na wengi unakuta nakwambia kabisa kwamba amemwacha, amemfungia mtoto ndani, kaenda kwa bwana huko nje. Sasa huyu katika hali ya kawaida unajua kabisa huyu hana mapenzi ya moja kwa moja na huyu mtoto. Kama angekuwa na mapenzi ya kweli asingeweza kumwacha huyu mtoto huku. Mara nyingi unajua inatokea changamoto inakuwa ni nini? Yaani mtoto wakati ule ambao ananyonya, mlinzi wake wa kwanza ni mama. Akilia tu mtu wa kwanza naamini wa kumshika ni mama. Akikosa hiyo direct contact kati ya mama na mtoto, hapo tayari unaanza kuondoa uhusiano ule. Na mtoto ujue uzuri, mtoto ni kama malaika, wanasema ni malaika. Huwa ananusa, huwa yani ana kihisia anajua kabisa hapa mama hayupo na mimi.
Okay.
Kwa hiyo akishajua kihisia kwamba hayuko na mimi, anaondoa ile security ambayo ule ulinzi ambao wa asili ako nao yeye na mamake. Anaanza kukosa appetite. Ndio maana unakuta kuna wengine wanasema mtoto kazila ziwa.
Sio kwamba amezila, ni kwa sababu mama tayari kuna kitu amemesa kwa mtoto wake. Ndio maana mtoto huyu amezila. Na akizila manake hapo tayari anaanza, kwa sababu tunaamini kwamba mtoto anakuwa kupitia ziwa la mama. Kama amekosa kile chakula kutoka kwa mama, unategemea ataweza kukua vizuri huyu?
Haiwezekani.
Hawezi. Ataanza kunyongea.
Tuambie sasa kwa kumaliza, nataka msikilizaji anaweza kusababisha migogoro pia kwenye ndoa. Natamani leo tuzungumze na hao wanaume sasa, tuwaambie kipindi mwanamke huyu ananyonyesha, wao wanatakiwa wakae kwenye saiko ipi, halafu tutapokea simu na kumaliza mahojiano yetu. Karibu.
Kawaida tunasema muda wowote mama au baba anapaswa kuwa karibu na mke wake. Ni kwa sababu tu pengine wakati fulani hivi kiasili pengine makabila, kuna baadhi ya makabila binti akijifungua hataki kukaa karibu na mume wake, aende huko baada ya miezi kadhaa ndo arudi. Lakini sisi tunashauri muda wote mama anapotimiza jukumu lake la kunyonyesha, baba lazima awepo karibu. Yaani hakuna, hatushauri kwamba baba akae mbali na mke wake, kwa sababu kama baba yupo, maanake kwa asilimia kubwa kuna majukumu mengi atamsaidia mama. Na kama wanashirikiana, manake huyu mama hawezi kuwa na stress zozote zile. Baba yuko pale muda wote, chakula kipo, anamsaidia, chochote ambacho kipo pale anamsaidia. Na hata tendo la ndoa haliwezi kuwa la kinyimi, yani kwamba mama atakosa muda wa kumhudumia mke wake, haiwezekani. Kwa sababu sitegemei kwamba baba atamhitaji mama wakati ananyonyesha, kitu ambacho sio. Kuna nyakati ambazo unajua mama na baba watakutana, ambapo unajua mtoto huyu tayari ameshashiba, amepumzika. Kwa mwanaume anapaswa kuwepo muda wote ambao mke wake yupo. Na kihisia hiyo inasaidiaga sana kumfanya mama awe comfortable zaidi kihisia. Na wengi ambao wanashirikiana sana na mama, maziwa haya yanatoka vizuri sana. Yaani familia ambayo baba na mama wanashirikiana kwa kiwango chote.
Kushirikiana kwa namna gani?
Kushirikiana kwa maana ya kumtunza mtoto, kumhudumia mtoto, baba kumsaidia mtoto, kumsaidia mama majukumu yake pale nyumbani, kama ni kupika au kufanyaje, chochote kile. Sasa ukimwachia mama kila kitu, kuna namna mama atashindwa kutimiza tendo la unyonyeshaji kwa sababu yuko busy sana na kazi nyingi pale nyumbani. Ila wakiwa pamoja kwa namna moja au nyingine, mama atakuwa comfortable zaidi na mtoto atanyonya vizuri na tendo la ndoa atashirikiana vizuri, kwa sababu kila kitu pale nyumbani wanashirikiana wote pamoja na kila kitu kinafanyika vizuri. Kwa hiyo mimi nawashauri wanaume, wakati mama amejifungua wasikimbie, wasiondoke. Na baadhi ya wanawake pengine wanatengeneza mazingira ya mwanaume kuchepuka kwa sababu wakati ananyonyesha hataki kuwa karibu na baba. Kitu ambacho kinamnyima nafasi baba kuwa karibu na mtoto na yeye mwenyewe mama. Tunafahamu kabisa mama akitoka kujifungua ana muda ambao atakaa yeye mwenyewe. Lakini sio kwa maana kukaa kwa maana awe peke yake, kwamba hawezi kukutana na mume wake kulingana na nature ya kawaida kwamba ametoka kujifungua. Huwezi kusema umetoka kujifungua leo leo ukutane na mwanamke, kitu ambacho sio. Wiki 2 mpaka 3 tayari mwanamke anaweza kama amesharudi kwenye mfumo wake wa kawaida na wakaendelea vizuri kabisa. Na muda huo wote ule ambao mama ananyonyesha na kama anashirikiana vizuri, hawezi kupata mimba na kila kitu kinaenda vizuri.
Okay.
Kubemendwa mara nyingi, kwa mfano kuna kesi moja ambayo nilishaikutana nayo huko Iringa vijijini. Mwanamke ana wakati wa kunyonyesha katikati au kabla hata hajafikisha miaka 2, mama amebeba mimba. Je, huyu mtoto anasaidiwaje na wakati anapaswa kuendelea kunyonya? Wengi wanakwambia tunamwachisha asinyonye, kitu ambacho sio na hakipaswi kuwa hivyo, kwa sababu pindi unapositisha kumnyonyesha mtoto, kwa mfano mama ana mtoto ambaye ana miezi 3 alafu tayari ameshabeba mimba. Kumbuka huyu mtoto wa miezi 3, mtu wake wa kwanza ambaye anampa ulinzi mkubwa ni mama. Tangu anazaliwa anasikia harufu ya mama. Yaani mama hata akipita huko anajua ni mamangu, hata kama haoni. Sasa pale unapomtenganisha sasa mama na mtoto, yule mtoto ndo kubemendwa kunaanziaga hapo. Kwamba mtoto amekosa ule ukaribu wa moja, ulinzi wa moja kwa moja kutoka kwa mama. Umemtenganisha. Ukishamtenganisha tu kihisia, yule mtoto anakosa ule confidence ya kuwa kawaida. Ndio anakosa hamu ya kula, unakuta mtoto anavia taratibu. Kule kuwa dhaifu ni kunatokana na kukosa ile ulinzi wa moja kwa moja kutoka kwa mamake. Kwa huyu mtoto huyu, hata kama mtampa chakula cha mtindo gani, Bado wale watu ambao ako nao pale hawezi kuwa comfortable nao kwa sababu haamini kama anaweza kuwa mlinzi kama mamake.
Okay.
Kwa hiyo sisi tunashauri mara nyingi, mama akibeba mimba katikati ya kunyonyesha hatakiwi kufanya chochote cha tofauti zaidi ya kuendelea kumnyonyesha yule mtoto mpaka mimba yake inapofika miezi 7. Mtoto alikuwa na miezi 3, mama amebeba mimba, si ndio? Akinyonyesha mpaka mimba yake inapofika miezi 7, huyu mtoto atakuwa na miezi 10. Miezi 10 tayari ni mtoto mkubwa ambaye anaweza kaanza kula vyakula vingine vya nyongeza, kiasi kwamba tayari huyu kuna vitu vingi anaweza akafanya, na hatakiwi kumtoa kumpeleka sehemu nyingine yoyote ile. Atasitisha kumnyonyesha, ila atakuwa naye pale pale. Umeweka vizuri eh? Ile miezi 2 inayobaki mama ndo sasa inaandaa kwa ajili ya mtoto aliyoko tumboni. Akizaliwa huyu mtoto tunampa miezi 2 mpaka 3 anyonye peke yake. Baada ya hapo mama anaweza kaunganisha tena wote wawili na wakaenda kunyonya vizuri tu.
Okay.
88.5 Shamba FM.